Ocho, Majungu, Nongwa, Mizengo Mizengwe, hapa ndo mahali pake kwenye kahawa. Wewe msikilizaji, kazi yako mtazamaji ni kuchukua yanayokufaa, sio kufaa achana nayo. Kelele zilikuwa nyingi kwenye ma Instagram huko, hapa hapa kwenyewe hapa kwenye hiki kijiwe hiki, makelele kupo mengi sana, kila mtu anatamba amejiandaa. Eh bana, mimi nilipoona yale matukio ya watu wote wanaotamba Azam, Simba na Yanga, bado wale watu bado dawa yao haijapatikana, kwa sababu Simba na Azam wanapanda ngazi. Tulijua Yanga amesimama, kumbe Yanga naye anapanda ngazi. Kwa hiyo kila anapopanda na huyu naye anapanda. Eh bana, mimi sina la kusema, sikia makelele yao hapa tena, kila mtu atambe tena, lakini wenye macho tumeona. Yaani ulikuwa unakula 7 Azam FC ulikuwa unakula goli 7. Yaani ilikuwa hivi upige 7. Usisikitike, ulikuwa unakula 7 baba. Yanga sio watu wazuri. Jitetee kwenye maiki.
Kwa majina naitwa Ayubu Saidi, shabiki wa Azam FC, maarufu mzee wa majogoo.
Sasa ajitetee nini mwenyewe kafurahi. Godi.
Kocha Dabo,
Wewe unamwona ajitetee nini mwenyewe kafurahi.
Kocha Dabo
Ha?
Yeye mwenyewe kafurahi ajitetee nini?
ametufungisha.
Kafurahi.
Wewe muone kafurahi.
Kocha Dabo ametufungisha sisi Azam FC kutokana na mfumo wake alivyoingia, amedharau Yanga ya Afrika.
Mimi si nikaa naye siku apiga makofi chini.
Umeelewa vizuri? Kocha Dabo ametufungisha kutokana na mfumo wake jinsi alivyoingia nao.
Kumbe mnajuana eh?
Huwezi kucheza na Yanga ukaanzisha mfumo wa back three, mabeki watatu nyuma. Yanga na wachezaji ambao wanajitambua.
Halo. Kwa hiyo subiri basi. Wewe na Dabo una akili kuliko Dabo. Tukubaliane.
Ya yeye ndio kocha leo.
Wewe mimi sina shida. Wewe na Dabo, wewe una akili nyingi kuliko Dabo.
Dabo taaluma yake ya kocha na mheshimu, yeye ana akili nyingi, lakini siku ile ya mechi siongee uongo, ukweli,
Kwa hiyo wewe unaongea uongo sasa. Kama unamkubali Dabo taaluma yake, kwa nini leo hii unamlaumu Dabo kwa sababu kwa tatu?
kutokana na mfumo ambao uanzisha.
Yule hajui kazi yake.
Kwanza Doddy huyu muongo. Huyu wakati wanatoka Zanzibar kucheza na Coast, yule alikuwa anajinasibu.
Ah.
Anasema yeye anamtaka yoyote.
Alikuwa anamtaka Yanga hapa, sio anamtaka Yanga.
Yoyote aje. Leo anasemaje kwa Dabo kamfelisha?
Dabo ndio katufelisha.
Subiri, Dabo kocha wa timu gani?
Kakufaisha kwani timu gani?
Nani?
Wewe.
Mimi Azam FC.
Wewe. Wewe.
Mimi Azam FC.
Hivi kuna mtu hapa anaweza kukujua zaidi ya kwangu wewe?
Wewe unijui Kisugu.
Ah, ngoja.
Mimi Azam FC.
Katika mpira sio kukujua kuzaliwa.
Wewe Azam.
Ndio Azam.
Wewe.
Ndio Azam.
Wewe unafungwa goli la tatu, mimi na tuko pamoja.
Sijakaa na wewe.
Lini?
Juzi mechi na Yanga.
Lini?
Sijakaa na wewe.
Juzi.
Hii mechi ya Yanga?
Sijakaa na wewe.
Doddy, mimi niliwahi kusema na nitaendelea kusema
Sijakaa na yule.
Sema
katika watu wanachangia Azam kufeli hawa.
sasa Kisugu hao wanacheza. Hawa wanacheza.
Haya yeye anaposema Dabo kawafungisha.
Doddy, mpira dakika 90 pale katika pichi una 7% tu katika 100%.
Dabo ndo kacheza.
97% mpira una maandalizi nje. 93% mpira una maandalizi nje. Hawa. Na mimi nataka nimwambie Popat, mimi leo namwaga mboga sasa.
Hawa wanawake lakini.
Amekataa kuhojiwa.
Nataka nimwambie leo Faza Idrisa Nasoro waondoe hawa.
Mimi naomba nimuulize.
Wewe mbona wewe mjibu wewe
Hakuna
Ngoja
unakaa kimya tu.
kuniuliza.
Kisugu. Kisugu
Wewe vipi?
Hakuna cha Kisugu, nyiwe wanafiki tu.
nakwambia kitu kimoja. Simba amefungwa na Yanga.
Nyinyi mnaifungisha hata mnakuja Dabo, Dabo, Dabo.
Wewe umechangia? Ngoja nikwambie. Simba imefungwa na Yanga, wewe umechangia?
Hakuchangia.
Akakujibu mzee huyu.
Mwambie kocha kwamba
Simba imefungwa na Yanga, wewe umechangia?
Mimi nimemlalamikia kocha. Mimi nimemlalamikia kocha.
Na
Hivi kusoma alivyokuwa soma Dabo wewe mwambie ajui.
nisikilize. Simba ilivyofungwa na Yanga, wewe umechangia?
hakuchangia.
Na mimi leo nataka niseme hivi.
Jibu sio hapo, hajachangia.
Hapa si tupige albadili huyu kama Azam kweli.
Na
Unasemaje wewe?
Mimi naagiza kitabu cha Mungu hapa kije msahafu huyu abebe kama Azam kweli huyu.
Sasa mstaafu yeye
Mimi napiga albadili huyu.
lete lete mimi Azam FC, lete msafu wako.
Wako wanane hawa, wako wanane hawa.
Lete msafu wako.
Mimi namwambia Faza wako wanane hawa.
Lete msafu wako.
Hawa warudi kwenye timu yao.
Timu gani?
Nasema hivi,
zao.
Huyu si Yanga huyu.
mimi sio Yanga. Mimi sio Yanga. Labda unijui.
Kisugu, mwache amalizie. Mwache amalizie.
Mimi sio Yanga.
Sawa. Eh bana,
Nimesema hivi, tumefungwa na Yanga goli 4 kwa mfumo wa Dabo alivyoanzisha.
Wewe.
Umeelewa?
Naam.
Yanga unawaweza.
Yanga mimi nawaweza.
Sasa unamlaumu vipi kocha?
Naam.
Kwa nini unamlaumu kocha?
Kocha amekosea nini?
Kocha kutokana na mfumo wake alivyoingia nao, ndio maana baada ya pale amebadilisha wachezaji na mfumo amebadilisha, Yanga wakapata na goli.
Kwa hiyo mfungwa moja.
Hao wanaifungisha Azam hao.
Unasema?
Mfungwa moja la mwisho. Kwani kama alivyofungwa Chama anatoa pasi Mzize alipokufunga anatoa.
Umesema? Nauza swali moja. Nauza swali moja.
Subiri, subiri basi, anaelezea na Azam yake.
Nisikilize.
Nisikilize.
Anaendelea kudanganya.
Mimi naumia na Azam yangu.
Unaumia nini wewe?
Mimi naumia. Nisikilize, mimi naumia. Nisikilize basi, mimi naumia. Mimi naumia. Mimi naumia na Azam yangu. Ndio maana leo nimekuambia kocha Dabo ametufungisha. Na nimesema kocha Dabo ametufungisha, nina maana yangu.
Yeye shabiki.
Kocha ana mamlaka. Kocha ni muhimu, ana mamlaka yake. Mimi mshabiki, kazi yangu ni kuhamasisha. Kocha kazi yake ni kupanga timu kupata ushindi. Ninaposema kwa nini Dabo, timu inapofungwa kocha lazima alaumiwe. Nisikilize. Timu inapofungwa kocha lazima alaumiwe kwa sababu kocha ndio kazi yake.
Wewe umekwama.
Subiri, ngoja basi, subiri.
Umeelewa vizuri?
Subiri, subiri.
Kocha ndio kazi yake.
Subiri basi, subiri. Subiri, subiri, subiri. Kwa hiyo wewe subiri, mimi naomba nikuulize maswali. Wewe unasema kwamba Azam iko vizuri kuliko Yanga, si ndio hivyo? Sawa.
Azam yuko vizuri kuliko Yanga.
Haina shida. Sawa, nimekukubalia. Nitajie wachezaji watatu wakiingia Yanga wanaanza wa Azam.
Hata majina hawajui.
Mamadou Samaki.
Mamadou,
Samaki.
Au shamsema samaki.
Aucho anakaa benchi.
Samaki si kitoweo.
Kwa nani?
Eva Meza. Pacome anakaa benchi. Cheki la Diakite. Umeelewa? Umeelewa? Max anakaa benchi. Wao watakwambia nini? Nasema tumefungwa na Yanga kutokana na mfumo wa Dabo, ndio maana mlaumu kocha wangu. Tumefungwa na Yanga kutokana na mfumo wa kocha wangu Dabo, ndio maana namlaumu Dabo, lakini Azam bado bora na itaendelea kuwa bora mbele ya Azam, mbele ya Yanga.
Sasa wewe Yanga.
mechi ya ngapi unafungwa na unachia kombe? Mechi ya ngapi?
Mechi
Mechi ya ngapi unachia kombe uwanjani?
haijalishi tumeachia mechi ngapi?
Swali sio hilo. Swali ni mechi ya ngapi unachia kombe uwanjani na Yanga?
Mechi zaidi ya nne. Mechi ya nne finali naachia kombe.
Lakini bado unamuweza.
Kwa hiyo yote hiyo kocha anakufelisha.
Naam?
Mechi nne unachia kombe lakini bado unamuweza, ndio hivyo.
Bado namuweza.
Kwa hiyo kocha anakufelisha.
Naam?
Hizo mechi zote kocha alikuwa anakufelisha.
Zanzibar napo.
Naam?
Zanzibar.
Doddy, Doddy, unajua Doddy, mimi nikwambieni kitu kimoja.
Zanzibar.
Huyu muongo.
Msema kweli mpenzi, kama hao wataendelea kuwepo, haipo fainali yote duniani itakayokutana Yanga na Azam, Azam akachomoka.
Kisugu, sawa, wanafanya kitu gani? Kwa sababu unasema pale watu kwenye pichi,
Wananyunyiza hawa.
Wamefeli. Hawa wamefeli.
yani nini?
Wanafanyaje? Tunanyunyiza nini?
Hawa Popat akikaa nao wakizungumza mipango ya ushindi, hawa wanaenda kusema
Kwani hawa wanashirikishwa kwenye mipango ya ushindi?
wanakosaje kushiriki na wajifanyao Azam?
Babu na ukanushi na wewe.
Hicho kitu sio kweli. Unajua siku zote
Mimi hatuna wewe bwana.
Kisugu sio kweli. Kisugu sio kweli. Wewe umefungwa na Yanga na wewe umenyunyizwa ufungwe.
Kamera.
Wewe Kisugu umefungwa na Yanga na wewe umenyunyizwa ufungwe.
Ila sikiliza, ila sikiliza.
Sijakwambia, mimi sijakwambia kocha mbovu.
Nisikilize, nisikilize. Wewe nisikilize.
Si umesema kocha kakufelisha?
Nimesema hivi, tumefungwa na Yanga kutokana na mfumo wa kocha alioanzisha katika ile mechi.
Sikiliza. Nisikilize basi kwanza.
Umeelewa vizuri?
Nisikilize. Hamna kitu kizuri kwa Azam kama jezi. Jezi zenu bomba baba. Tena hii
Alafu wewe unaniambia
ya nyumbani sio?
Sasa huyu kumbe kwa sababu anapewa tracksuit bure, anapewa jezi bure.
mimi sio adhabu. Nina pea tatu nimenunua 90,000 kwa pesa yangu.
Jezi nzuri.
Nina pea tatu nimenunua, nimetoa shilingi 90,000.
Shangilia. Kapewa bure ili anashangilia.
Sawa, kwa pesa yangu.
Eh bana,
Nenda wewe.
huyu jamaa wa Azam kamaliza.
Kakwama sio kamaliza.
Sasa tunakuja kwenye mada ngumu. Mada ambayo sijui kama watu wanapeana nafasi. Sawa eh? Eh bana Kisugu.
Baba,
Kwanza mimi nashukuru kitu kimoja.
Sasa sijajua ni kweli au kama naota, kama vile naota. Kwa mara ya kwanza napata akili Tanzania, namsikia Mtanzania mshabiki wa Simba kwa mara yangu ya kwanza anasema kwamba timu yetu haiko tayari kwa sababu wachezaji ni wapya. Yani kwa mara ya kwanza toka nchi inaumbwa ndio watu wameamua kuongea ukweli, haijawahi kutokea. Siku zote Simba na Yanga, timu inayofungwa kocha hafai, yule nani katufungisha. Kwa mara ya kwanza Simba wamekubali timu yao ni mpya. Sasa sijajua timu ni mpya au wachezaji ni wapya, sababu Simba imeanzishwa mwaka 1000 mia ngapi?
36. Mimi naitwa Mohamed bin Salum Chembela, ukipenda niite mzee wa kibuyu Mwandege.
Ndio
Aha. Nachosema nasemaje? Simba ni kubwa, wamepishana mwaka mmoja na Yanga, isipokuwa kwamba watu wao wanaowafanya kwamba wanaitwaje wale wanatafuta wachezaji wale, hebu niseme maskauti wabovu. Maskauti wabovu wanachukua hela ganji, wanaweza kaja kanichukua hata mimi mzee wa kibuyu akamwambia bana, sikiliza, sisi tunakupeleka pale, tunasema kwamba umetoka Ghana au wapi, usiite kelele, au Sudani. Ngoja kwanza, subiri kwanza, au Sudani.
Tofauti. Ngoja ameshakufa huyo.
Kwa hiyo timu yao wale sio, kwani ameuliza nini wewe?
Swali na jibu liloulizwa tofauti. Mwambie sasa arudie.
Nakuuliza wewe, sema wewe. Wewe si umesikia?
Wewe unaulizwa vitu vingine, unajibu vitu vingine.
watu wa Yanga huu
Ndio shida yao.
Wewe si umesikia?
mzee.
Wewe si
Yaani shida yao wewe
Huyu
umesikia?
unamuuliza hili
unamzuiaje mtu wa Yanga?
Wewe si umesikia?
Mtu wa Yanga anafanya anapotaka.
Wewe si umesikia?
Huyu unamzuiaje?
Wewe si umesikia?
Hata akiongea kitu kingine.
sio namzuia wewe, wewe umeuliza swali.
Dodi, Dodi.
Kakupiga wewe goli 8 jumla.
Huyu sikasikia.
Wewe unamuuliza swali ana
Wewe unamwambia nini? Huyo umwambie chochote, mwache.
Lijebu liseme hilo swali lina kichwa gani?
Una haki hiyo kwa huyu Yanga ujue.
imeanzishwa 35, 36, wameshindana mwaka mmoja.
Huyu Yanga.
Anasema
Sasa wewe umemfanya nini
Baadaye
hivi, ngoja kwanza,
huyu?
anatiririka
Wewe na wewe wote nyinyi hamna kitu kwa huyu.
ameniuliza, ngoja. Ameniuliza hiyo Simba timu yao mpya au ndogo au vipi?
Huyu hata akizungumzia maziwa hapa ana haki. Wewe una lolote?
Sasa mimi nimwambie,
au haikuja au imetokea wapi?
wewe sema ulivyosema, ikasema.
Kakuuliza timu ya Simba ni mpya au sasa wewe unasema
Sasa mimi nikiuliza huyu mtoto ana miaka 20, mimi nisemeje?
sema ndio.
Wewe mwendawazimu. Niseme ndio tu. Nasema sio sijatukana mimi, mwendawazimu sio kutukana. Nasema hivi, nisikize Dodi. Wewe ndio umeniuliza.
Ndio.
Huyo acha apige kelele.
Godi vipi?
Huyu wangu mwenyewe. Huyu wangu mwenyewe huyu. Huyu ana matatizo, huyu wangu mwenyewe.
Sio wako mwenyewe.
Nasema hivi, maskauti wa Simba wabovu.
Godi.
Allah.
Sio kana Kisugu karibu.
Mbona mkimbiza? Mbona mkimbiza?
Wewe na huyu
Hey. Hey.
msikae karibu. Godi kaa.
Joka hapa.
Dodi, wewe si unatakiwa ukae.
Godi kaa, wewe kaa. Kaa. Kaa hapa.
Nimeulizwa mimi, unapiga kelele wewe. Ukiulizwa wewe watu wanakaa kimya. Kitu gani? Wewe umefeli. Brother, sikiza nikwambie. Mimi nataka kukwambia ukweli. Simba wamefeli. Sio Simba tu, Tanzania hii mimi sijaona timu ya kuja kucheza na Yanga sasa hivi. Mashallah.
Kweli mpira ulikuwa uoni wewe?
Mpira nilikuwa sioni kaondoka ngapi? Kidogo.
Alafu sio kidude bana.
Kidogo kwanza nakuja. Sikiza nikwambie kidogo.
Mpira si uliuangalia? Wewe mpira toka unaanza kipindi cha kwanza kile, wewe ulikuwa unaamini unachokiona?
Nisiamini kwa sababu gani?
Yanga alikuwa hachezi.
Mimi nilishaongea kabla mpira, nisema Yanga awe asiwe anakufa, iwe mbili iwe moja. Ingieni kwenye media zenu utasikia sauti yangu.
Ya kwako eh?
Hey!
Hata mwenda zuzi alikuwa anasikika tu bwana.
Mimi naongea. Mimi ndo mzee wa kibuyu bwana. Ukisikia mzee wa kibuyu Mwandege ndo mimi.
Kisugu.
Baba.
Kajua kaboronga shemeji yake.
Nimebonga wapi?
Unasikika na watu wote.
Nimebonga wapi? Asa Yanga na Simba kubwa hivi.
Simba atachukua ubingwa au mnatengeneza
Anachukua.
Subutu.
Tume.
Subutu.
Sasa wewe mtume nini?
Subutu.
Basi aende.
Subutu.
Inna lillahi.
Wewe mzee wa kibuyu, hebu sikiliza.
Inna lillahi.
Kwa hiyo subiri.
Kibuyu.
Kwa hiyo kwenye kuchukua ubingwa maana yake ni kwamba yale maneno kwamba mnatengeneza timu yale tuachane nayo.
Unajua Doddy, kila mmoja na mtazamo wake katika jambo.
Mimi tutahangaika nayo wewe.
Si umeelewa vizuri? Kila mmoja na mtazamo wake katika jambo. Na siku zote mwanadamu yoyote mwenye akili timamu na busara na hekima huwa siku zote anaishi kwa matumaini. Hata wewe leo unaishi kwa matumaini. Na ndio maana Doddy mimi nakujua. Japokuwa wewe unaficha, mimi leo nakusanua. Wewe umejenga gorofa. Wewe una gorofa Bunju. Swali langu midogo tu nikuulize. Wewe Doddy, matumaini yako kuishi miaka 200 katika dunia? Sasa kwa nini unajenga nyumba kuishi miaka 1000 wewe?
Wanalisi vizazi na vizazi.
Mimi niko na wewe.
Mpaka wajukuu wako. Vipi? Wanalisi
Yaani hapa dhamira yangu ya kukuonyesha Doddy kwamba mwanadamu yote anaishi kwa matumaini.
Wewe unaulizwa timu yako ya leo.
Simba anachukua ubingwa msimu huu.
Anachukua.
Waje.
Mwambie huyu, mwambie huyu.
Kwa nini? Unauliza Mikoi Kisugu.
Kwenye ligi Yanga
yupo na jepesi.
Nasema hivi. Ndio.
Wewe hivi unaelewa unachoulizwa? Unachoulizwa unakielewa?
Doddy, unajua mimi napenda kutumia kauli moja. Unajua mimi nataka kuona kauli moja Doddy. Na ndio maana Doddy nikasema yuko mwanadamu katika dunia ambaye anaishi bila matumaini, aonyeshe kidole. Watu wote.
Ana VVU. Kumbe Kolo ana VVU. Kolo anaishi kwa VVU.
Sio Yanga tu, hata Azam wana matumaini na Simba tunataka.
Muona mambo haya? Piga makofi. Piga makofi. Piga makofi. Safi sana.
Sisi Azam tunahitaji, tunatamani kuchukua ubingwa.
Hawa wanaishi kwa matumaini. Mnaishi kwa matumaini. Mnaishi kwa matumaini. Mnaishi kwa matumaini.
Kisugu, mtu wako amekuja hapa. Nyinyi mna mechi yenu mtahangaika nayo.
Unaishi kwa matumaini.
Swali langu ni lile lile. Timu ya Simba msimu huu unaionaje?
Kwa jina naitwa Ismail Moyo ama shabiki mtaratibu.
Safi.
Timu ya Simba nimeiangalia katika mechi zake mbili. Timu ya Simba ninayoiona ni timu ambayo isubiri sana. Ni timu ambayo isubiri miaka mitatu mfululizo.
Sio mitatu, 10 au
Ni timu ambayo isiwe na miemko ya kutaka kitu.
Kwani Man City wewe unavyojua United sana miaka mingapi?
Ni timu
Kwenye engo gani? Yaani wapi, yani sehemu gani?
Wasubiri katika kinyang'anyiro cha ubingwa wa ligi. Si sasa.
Tupe sababu ya kusubiri miaka mitatu.
Sababu zipo nyingi sana.
Moja,
kwanza wana wachezaji ambao
kuku wa mdondo mwenyewe alipokote kesho utamkuta yupo miaka mitatu.
Doddy, samani kidogo. Samani kidogo. Mada iko kwa Suma. Lakini mada iliyoko kwa Suma mimi nanivuruga sehemu hii. Suma amesema Simba asubiri miaka mingapi?
Mitatu.
Doddy amesema Simba asubiri miaka mingapi?
10.
Katika wawili nani mkweli?
Nani mkweli?
Mimi mkweli. Yaani nikikwambia hivyo nakwambia wewe Kisugu. Kisugu. Nisikilize.
Kwanza wewe sita mimi Kisugu nita kaka. Kwa adabu wewe.
Una ukaka gani? Wewe una ukaka gani? Yaani mimi nikuambia kila siku nikuite kaka.
Tulia,
Nakufunga mechi tano mfululizo nikuite kaka. Wewe una akili
wewe? Mtu mwenyewe toka uzaliwa na miaka mitatu hapo unasumbua mimi.
Kila siku kila kukicha na kudunda hapo niite kaka. Wewe kaka gani wewe? Wewe ndio unataka mimi uniite kaka.
Nani?
Wewe.
Wewe.
Mimi kaka yako. Nimetangulia kwa
nikutajia tarehe uliozaliwa.
Nani?
Wewe.
Huo utabiri.
Wewe vipi wewe? Mimi Yanga kaka yako.
Nasema hivi.
Mimi Yanga
wewe Godi nikutajie tarehe uliozaliwa.
Hawa wanatuvuruga bwanawa.
Tulia kuku wewe.
Sawa mimi kuku Tupe ukweli sasa.
wewe una timu wewe. Sasa nakupa ukweli wa kwa nini usubiri miaka 10? Manchester United 2013 mpaka leo una kombe. Dodi nakuja. Kaja mkweli, kaja kuharibu shughuli. Nakuja. Tulia wewe.
Nakutolea mfano wa gorofa umekubali. Manchester United mpaka leo ana kombe kama nyie tu.
Hapa hakuna maelewano. Wakati naenda break alikuwa Godi wanamzingua zingua goli hapo tumemng'ang'ania.
Doddy, mimi nawaeleza ngoja kwanza. Mimi nawaeleza Watanzania kwenye mifano ya mpira. Mpira unavyochezwa, yani sisi Watanzania tunacheza mpira, Ulaya mpira unachezwa zaidi. Wala sio stori za masiara masiara. Mimi sikutolei mfano wa gorofa, sijui limejengwa Kibiti, sijui limejengwa Bunju. Lile gorofa yale sio mpira. Yale ni mambo mengine yanahusiana, kwa sababu ukijenga gorofa litaishi vizazi na vizazi, haihusiani na sasa hivi. Yaani ni vizazi na vizazi. Lakini nikikwambia kuhusu mpira, kwa nini nimemtaja Manchester United? Watu wanaona kama masiara. Huyo nimemwona atakula sana vipepsi. Watu wanaona kwa nini Manchester United nimewataja. Nimewataja Manchester United. Kaa kimya naongea bana.
Huyu ana matumaini pia.
Manchester United wana mwaka wa 11. Hawaamini kama kweli mwaka wa 11 hawana kombe la ligi kuu ya Uingereza. Kwa sababu gani? Walizoea kutengeneza timu kwenye mazingira ya zamani. Simba Sports wanatengeneza timu ya zamani, sio ya sasa hivi. Usajili wanaofanya Simba inakaa kamati ya usajili, yani wanachukuana kama sisi zamani tulikuwa tunakaa na kina Bin Club wakina sijui yani unajua watu wa zamani mnakaa kikundi, mnaenda kutafuta wachezaji. Huyu anaenda kutafuta Bonyokwa, huyu anaenda Bunju, anaenda kujiokotea okotea, anasema huyu nitamlipa mimi, huyu utamlipa wewe.
Ndio hivyo.
Kaka mpira shehe.
Mo karudi. Karudi Mo.
Kama karudi. Lameck Lawi yuko wapi? Kama karudi, nisikilize Doddy, nyamaza hivyo hivyo. Kama karudi, imekuwaje Israeli Mwenda?
Swali la Kisugu hilo. Lameck Lawi yuko wapi?
Israeli Mwenda yuko wapi?
Kisugu.
Kama amerudi yule aliyokuwa anagombaniwa juzi kimchezaji kao hata huyo Aishi Manula yuko wapi? Shehe, nisikilize mimi, kamati zinakaa bado. Usajili wao wa kizamani. Sisi kwetu umemwona president anaingia front mwenyewe, anaenda kutafuta wachezaji. Anaenda kutafuta wachezaji ambao wana uwezo wa kuingia Yanga Afrika wakacheza. Umemwona Boka?
Ngoja
Umemuona Boka?
God. Wana kunihakikishia mimi na uhakikishia wa Tanzania kwamba wachezaji wa Yanga engineers wanaochagua.
Shehe, shehe, nisikilize mimi, nakwambia tena Doddy.
Godi. Dodi. Dodi. Doddy.
Weka kimya. Wewe uliniambia ngoma kaibiwa airport yule.
Tulia wewe. Tulia. Wewe mtoto mdogo tu.
Yuko wapi ngoma?
Mimi nataka nikuweke sawa, tulia.
Amukia tu saizi. Wewe ulisema ngoma na ameibiwa airport wewe.
Unajua ngoja iko hivi.
Hivi kuna mchezaji wa kuibia airport saizi anapewa red card na kosa.
Kuna muda mwingine unaweza ukajiuliza hawa kawaloga nani?
Nani?
Hawa watu wa Yanga.
Kwa nini?
Swali lilokuwa mezani, hoja na kitu ambacho chunguzwa ni vitu viwili tofauti. Yeye ameambiwa atoe sababu ya Simba kusema kwamba kuchukua kombe miaka mingapi? 10. Tulia kwanza wewe.
Mnasajili kizamani, anasema
Mimi nimekwambia nasajili kizamani.
Tulia basi.
Jibu ndio hilo.
Tulia basi. Yeye anakuja kuzungumzia aina ya watu namna ambavyo fanyaje walivyosajili. Anauliza Lawi yuko wapi? Yuko kwake.
langu kwa
Kwake. Anauliza fullback wa kulia wa Simba Israel Mwenda yuko wapi? Wewe toa hoja za msingi. Kwa nini Simba miaka 10?
Kisugu, Kisugu, elimu yako ndogo sana kaka.
mbadilishe mfumo wa usajili.
Wewe Dodi, wewe gorofa ndio uliuliza.
Wakati nakuelezea, nisikilize, wakati nakuelezea aina ya usajili mnaofanya, mnasajili kizamani, ulitakiwa upokee uelewe.
Gorofa lako gorofa lako nini wewe?
Kwa nini nimekwambia mnasajili kizamani? Na ndio maana mnafeli kwenye kurudisha thamani ya klabu yenu.
Unaelewa wewe?
Shehe, naomba unielewe tena, narudia.
Gorofa la Godi limehusu nini wewe?
Mnasajili kizamani.
Kaulizwa mpira anataka gorofa la Godi.
Laiti kama mngekuwa mnasajili kisasa, Lameck Lawi angekuwa Simba.
Wewe Godi, hebu tulia kwanza.
Laiti kama mngekuwa mnasajili kisasa, umenielewa?
Wewe
Huyo nimekwambia wewe fullback wa kulia Israeli Mwenda angekuwa Simba.
Mngekuwa mnasajili kisasa. Saa hizi yule midfield anatoka KMC anaitwa nani? Awesu. Angekuwa pale. Yusuf Kagoma angekuwa pale. Simba saa hizi hata ile game ya ngao walocheza Yanga, Kagoma kwa midfield wangetusumbua. Sasa kwa nini wote wako kwako wewe wana matatizo? Mbona wenzako hawana matatizo? Kisugu nimekutajia wewe mzee, narudia tena. Kagoma, Israeli Mwenda, Aishi Manula, Awesu Awesu. Kwani hapa tunamwongelea Lameck Lawi, tunamwongelea mchezaji mmoja. Kaka, narudia tena Kisugu, ukiukubali ukweli huu utabadilika. Utabadilika. Mkiukubali ukweli huu, tengenezeni timu kwanza.
Kwanza nataka kuambia kitu kimoja.
Kwenye matatizo ya usajili.
Mimi leo nakupongeza. Na watazamaji wa Azam TV watakuwa mashahidi umekubali kama kaka yako. Wewe ulikuwa unakataa, mimi nakwambia Mungu sio mnafiki. Tulia kwanza. Tulia kwanza wewe. Doddy. Tulia.
Sawa. Haya kaka.
Hebu kidogo huko wazee huko maana huko kuna maneno ya busara.
Bwana,
Maneno ya busara kwa wazee.
Kuna mama alipata kuzungumza.
Makelele huko. Kama unataka joka hapo kwenye media.
Haya, maiki hapo.
Tunaomba.
Doddy, mimi nasema hivi, hizi timu zinazoendelea kufanya usajili japo dirisha halijafungwa, hizi zitafanya sana usajili. Kaizer Chiefs wamerudi season, swala lao la usajili walikuwa wamemaliza, wameona wameenea, wamekula chuma nne. Nabi akawa anatetemeka, akajua mimi kibarua changu ndo kimeota nyasi hapa. Lakini kutokana wale watu ni waelewa, ni watu ambao wanaishi na wazungu muda wote wenye akili timamu. Akaambiwa usiwe na wasiwasi mzee, chumba hiki hapa, pesa hii hapa, lete mtu unayemhitaji. Kama ushaona sehemu imevuja, ziba hapo.
Ama kofi kwa Suma kidogo. Suma leo anafahamisha watu kumbe usajili unapokwenda kuendelea unaweza kufanya marekebisho kwenye timu yako.
Mwacha malize, malize. Maliza Suma.
Sajili mtu unamtaka hapa. Kweli akaleta mtu pale Kaizer Chiefs. Baada ya kuchukula chuma nne, akaona mimi kuna sehemu siko sawa. Bado tunakwenda kwenye timu yetu nyingine husika ya hapa. Baada ya kula chuma moja akajiona bado hajakaa sawa.
Sio moja na wewe usipunguze. Wamekula chuma nne, wanaelewa. Zile za refari alizoondoka nazo wanajua kabisa wamekula. Acha kupunguza magoli.
Nakuja Nakuja
Wamekula nne. 4-1.
Simba imekuwa Azam, si ndio? Kwa hii ni usajili wa miemko Doddy itaendelea sana.
Yaani
Kila mtu anayechezea chuma atarudi tena kwenye usajili.
Kasajiliwa mtu.
Kwa hiyo Simba wanafanya usajili kwa ajili ya Yanga.
Naam, ndio kipimo chake, ana kipimo chengine tena.
Doddy.
Yanga.
Atacheza tena na Yanga.
Nani? Nabi ameonyeshwa. Nabi ameonyeshwa wapi ulikokuwa huko sawa.
Naam.
Kwa timu nyingi zitaonyeshwa tu.
Doddy. Iko hivi. Sikiliza kwanza, sikiliza kwanza. Wenzako nywele ndio akili unanyoa nywele. Yaani mpaka hapo ni hamna kitu. Nikwambie
Rudia hilo swali langu.
Nilikuwa nawaomba kwamba dirisha linafungwa tarehe 15. Wasiwe na mawazo tena mpaka tarehe 20 bado wanafikiria usajili.
Anapokea
Jana akasema kwamba ataendelea kusajili.
Anapokea shida yao hawa nayo sometimes yule bwana
Jana injinia anasema kwamba
Doddy, Doddy, Doddy.
ndio hiyo yani yawa shida kubwa nyingine.
Dodi. Doddy.
Sometimes yule anakuwa apokee simu ajibu email.
Doddy.
Wanakuwa mbele waoni.
Doddy, Doddy.
Ndio shida yao. Hata mnavyosema kwamba bwana timu yao wanaitengeneza ndani ya miaka miwili itakuwa sawa. Hiyo miaka miwili atapokea simu yule bwana.
Sio miwili. Haiwezi kuwa miwili.
Doddy.
Waga ananuna yule.
Doddy.
Timu yao ni ya baadaye.
Doddy.
Oh, akisusaga ajibu email, ajibu ajifanyi
Doddy.
Na
chochote.
Doddy.
anasusa anaenda kujificha.
Wanafanyaje kina Kisugu?
Na anasusa anaenda
Umesikia Doddy?
Ah, bado.
kujificha.
Doddy, tunaposema Simba atasubiri, tuna maana moja.
Sio kidogo. Sio kidogo kwa tajiri yule.
Umeelewa?
Hey.
Ndio.
Kwanza tunaposema Simba atasubiri,
Ananunaga yule.
Ananuna yule.
wao wenyewe wanakiri timu yao bado.
Ajibu message, ajibu email.
Kwanza unapokuja kwenye ushindani
Wewe unakataa Azam hana matumaini.
Kwa tajiri yule.
mkubwa na kusema kwamba nakwenda kutengeneza timu yangu, watu wenzako wanatafuta makombe.
Fadhali hata yao.
Umeelewa? Mpaka hapo kosa la kwanza.
Ndio.
Umeelewa? Usiweke asilimia 100 unakochukua ubingwa.
Yule naye MC anasema nini?
Sawa? Haipo. Simba kasubiri miaka mingapi mpaka sasa hivi? Miaka 3. Sawa? Huu wanne unakwenda. Tunaposema miaka mingine 4 ya ziada, hii ambayo anatengeneza timu yake. Miaka mingine mingapi itakuwa? 4 inakuwa mingapi? 8. Tutafuta 10. Umeelewa?
Ndio.
Leo jana boss tumesikia kaela bilioni ngapi?
Doddy chukua maiki.
Bilioni 7. Bilioni 7
Kwa uchambuzi wa haraka haraka, maana kila mchezaji mmoja milioni 500. Pale mchezaji milioni 500 pale.
Mkwala.
Piga hesabu haraka haraka.
Mkwala.
Ndio maana kwa bado wanaishi kwa maigizo.
Wewe unazungumzia Mkwala milioni 500.
Haya ni maigizo. Tunapoambiwa waache viongozi wa Simba maigizo, tuna maana huko. Wakati Simba anatengeneza timu yao, Yanga haina mpango kutengeneza timu sasa hivi, hatutengenezi timu. Umeelewa? Yanga ipo kwenye falsafa za kukusanya makombe yote kama unavyoona. Umeelewa? Lengo letu la kwanza ilikuwa ni kuichukua hii mbao ya kusikia kutoka kwao, ambao kila wakati wao, si mabingwa watetezi ambao Yanga ya jamii tumeivua kwanza.
Tumeombea dua hii. Tumepigwa magoti chini, imetoka kwa madunduka.
Lengo kumvua kwanza. Na kwa kumvua tumemuonyesha tumemvuaje. Alikuja hapa na maneno kwamba ana vijana wanakuwa na mashine ya kupima uwezo wa vijana na wazee.
Ndio. Ndio.
Sawa? Na kila mmoja milioni hilo.
Ndio.
Labda kama TV yako ya chogo sijui hujaona. Lakini kama TV yako inakwenda na wakati, tumeona vijana wazee. Kijiji bila wazee, hiyo safari hakuna.
Kumbe umeona eh?
Tumeelewa vizuri? Kwa mantiki hiyo, bado wana muda wa kusubiri kwa sababu wanatengeneza timu yao na uongo wa viongozi wao waachane na hiyo. Bosi kutuambia kwa bilioni 7 kwa kina hawa
Na
Dodi.
uongo mtupu.
waachane nayo kwa nini waendelee hivyo hivyo tu?
Samahani kidogo.
Ehe.
Samahani kidogo.
Aha.
Unajua Azam TV imeleta funzo sana.
Aha.
Haya tunaozungumza, watoto wetu wanakaa, kuna muda anajiuliza mimi yule ndo baba yangu.
Ha?
Haki ya Mungu nakwambia. Yaani nyinyi Azam TV mmekuja kutofautisha kati ya mchele na nini?
Yupo huyu
Na tuya.
Ndio.
Mimi sikutegemea kichwa hizi ningeongea pumba kama hizi.
Sawa.
Mpaka sasa hivi 99.9% ya watu wa Yanga hawajui nini maana ya usajili kwenye timu.
huyo CMC.
Huyu bata nini? Wewe una akili wewe?
Ni kweli.
Ah!
Yeye amesajili sisi na wewe.
Kweli.
Mwacheni.
Tumuulize swali.
Asajili kwetu sisi na yeye.
Dodi.
Yeye amesajili nini?
Tumuulize swali.
Maana ya usajili ndio kumleta Mkwala.
Kisugu. Hebu malizia basi Kisugu.
Wewe Kisugu.
Malizia maana yako nini? Yaani maana yako nini?
Maana ya usajili ni kumleta Mkwala.
Maana yako.
Na ndio maana wenye mpira wao duniani wameweka katika kipindi cha nini?
Tunajaribu kuja.
Cha usajili. Maana yake kipindi cha usajili baada ya ligi, unaangalia timu yako, unaona wapi kulikuwa na shida, wapi wakisema maisha fanyeje yaende. Kwa sababu unapozungumzia swala la usajili, nani anakataa mwaka huu Yanga hajasajili? Nani? Pigeni tena makofi.
Wewe Godi, kataa sasa.
Pigeni makofi tena.
Sisi tumesajili kweli.
Ala, kumbe unakubali.
Ndiye mmesajili sasa. Hata kama mmesajili mmemaliza ligi nafasi ya tatu na ngao ya jamii mmemaliza ngapi?
Wangapi? Usajili wangapi?
Maliza
Mmesajili nyewe. Wewe una akili wewe. Wewe Kisugu wewe.
Umesikia?
Wewe Kisugu.
Kwanza asiongope watu Kisugu. Kisugu anaongopea watu. Na wale wote ambao wanaona Kisugu ana maarifa sio kweli. Umeelewa? Tumekuja hapa kwenye point ya kusema kwamba kwa nini tunasema Yanga Simba atasubiri.
Anasubiri nini?
Umeelewa? Na wanaosema Simba atasubiri ni sisi wana Yanga. Sio mwana Simba. Mwana Simba anasema timu yake inatengeneza, sisi hatutengenezi timu.
Dodi, hebu nipe.
Leo kuja kusema Yanga hajasajili au vipi? Ni kazi yako wewe.
Nataka nimjibu yule mtoto.
Sisi tunaboresha maeneo ambayo sisi tunakwenda kufanya kazi hizo. Umeelewa? Na ndio maana nimekwambiaje?
Usisogeze huko huko mbali.
Simba wasubiri. Kisu.
Ah basi.
Jamani kidogo, natoa ikaranga mate mengi sana.
Chukua mic.
Wanatumia hasira hawa.
Dodi,
Hawa ndio wanatumia hasira sasa.
mimi nataka nimwambie Salum.
Yule Salumu naye.
Una mgomvi kama ugomvi.
Wewe unadhani hiyo mic ya
Huyu mshauri.
Salum, Dodi. Mimi nataka nimwambie Salum. Siku zote napenda kuitumia hii kauli. Ukitaka kuwa mzungumzaji mzuri, kuwa na sifa ya usikilizaji.
dhahiri?
Na ndio maana Salum niko karibu naye. Yeye kazungumza zaidi ya dakika 7, mimi nimekuwa nini?
Unamsikiliza?
Hana la kuzungumza na kuzungumza sasa.
Hii ni
Subiri sasa.
Mwache basi aongee. Ah.
Anaongea nini?
Subiri sasa.
Mwache.
Unakuwa kama MC bana.
mimi nimemaliza na swali dogo tu.
Hata wewe nani unamkataza usiongee?
Nani anathibitisha mwaka huu Yanga haijasajili?
Hakuna.
Kila mtu unajua amesajili.
Ila si mimi nathibitisha Simba hawajasajili.
Haya, sikiza usubiri. Mpe mwanangu.
Swali, tulia. Kasema.
Nafasi ya ngapi ngawa jamii?
Sasa umemtaka nani?
Kashasema, kajibu kwamba yeye anathibitisha Yanga haijafanyaje?
Simba.
Simba.
Simba anasema Simba.
Simba.
Simba hajasajili.
Simba amekusanya.
Timu iliyosajili timu gani?
Yanga.
Timu iliyosajili Yanga.
Yanga.
Kwa maana hii kauli ya kusema Simba inasubiri wapi aliyakuwa hajasajili.
Ndio maana nimekwambia mtakaa miaka 10. Mtakosa ubingwa kwa sababu haijasajili.
Hamna usajili.
Na ndio maana nikasema, tulia, na ndio maana nikasema kauli ile ni ndogo lakini kwa na maana kubwa.
Wale wale. Kisugu, nakwambia hujasajili kwa sababu
Nikajua vizuruda wachomoki.
Hawachomoki.
Nikasema hawa hawajui maana ya usajili.
Na laiti wangejua maana usajili, huwezi kukaa kwenye maiki mbele kama hizi Azam TV unasema Simba haijafanyaje?
Tunaojua maana usajili tumebaki nafasi ya kwanza.
Yaani unamtukana Ahmed
Kama
Kama Simba
yani. Wewe unamtukana Ahmed kwa hiyo.
amesajili nini? Mtajie waliosajili wewe.
Ngoja kwanza.
Taja usajili wako. Taja usajili wako.
Yaani wewe na bosi mbona nani zaidi?
Bodi unatia aibu bwana.
Taja usajili wako hii hapa nakupa.
Bosi ukasema anasajili kaka B7.
Taja usajili wa Simba ambao mmeboresha timu.
Tuambie wewe sijui milioni 5 nani? Hivi viparo mvitendee haki.
Taja usajili wa Simba ulioboresha timu.
Tulia.
Taja. Taja.
Kwani hebu subiri kwanza. Subiri basi. Wewe unataka ujibiwe?
Taja usajili wa Simba maana kusajili ni kuboresha timu. Yanga kamaliza wa kwanza kaboresha timu.
Subiri, godi. Godi. Godi.
Umemwona alivyopotea?
Godi, tuongee tu ukweli.
Ehe.
Simba haijaboreka.
Simba imeboreshwa.
Simba ile ya goli 5 ndio Simba hii.
Simba imeoza kaka.
Anakuuliza swali, Simba goli 5 ndio Simba hii?
Swali langu, Simba ya goli 5 ndio Simba hii.
Nakuja.
Jibu swali.
Godi mpe maiki kwanza.
Nashukuru sana.
Maiki nani?
Simba ya goli 5.
Simba hii.
Nisikilize, hii tena inaweza ikawa hata ya 10. Hii shekhe inaweza ikawa hata ya 10.
Humu hamna kitu humu.
Na nielewe tena.
Si ulicheza nayo juzi?
Achana na huyo refa yake.
Simba
Ataletwa refa wa maana. Nisikilize Doddy. Tumesema ligi msimu huu ina VAR. Tumesema ligi ya msimu huu ina VAR.
Hawezi kukujibu hapo miaka mingi.
Kwa Simba ile pale. Ile kulikuwa na Inonga Baka. Nani mbadala wa Inonga Baka pale? Juzi ule bwana mkubwa yule katimuliwa na Clement Mzize. Mlikuwa mnasema sisi tumesajili wazee, wao wamesajili vijana. Yule kijana alosajiliwa ulimuona Clement Mzize yuko katikati ya uwanja, kauwai mpira kwenye pembeni kwenye kona huko. Akaingia nao mpaka ndani, akaenda kumwekea Clatous Chota Chama. Sasa MTV mnao maulio muonyeshe wananchi waone.
Sasa ndo swali.
Shehe, nazungumza kwenye usajili wameboresha.
We Doddy.
Katoka Inonga ndo kaja yule. Uniambia wametengeneza. Na kwenda kwenye eneo la ushambuliaji. Kaondoka Baleke, kaondoka Moses Phiri. Kwa hiyo ule mkwala ule na Coast pale golikipa anapasiwa na beki wa Coastal Union ndio ameboresha. Uniambia wamesajili. Mimi nikikwambia hawajasajili na maanisha.
Maana yako nini?
Shehe, kacheza yule mchezaji wenu kutoka Zambia anaitwa nani? Kitale. Eti wanasema SGR Kitale. SGR hujaiona Boka pale. Inawekewa mali kule watu wanaiwahi. Hivi nyie mna SGR, mna treni ya Kigoma ile kuku.
Eh bana, sikiliza, mizengo inaendelea kama kawaida.
Dodi, Doddy, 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 we Doddy, usiharibu.
Balaa hapa litakuwa wewe.
Kamzungumzia Mukwala. Kazungumzia mchezaji gani mwingine?
Kitale.
Mutale. Mwaka jana walikuwa wanacheza timu gani?
Sasa wewe ndio unajua ulipokoteza huko. Mbona ni usunini? Mwaka jana mimi nazungumzia Simba. Mimi nazungumzia Simba, mimi sizungumzii timu nyingine. Achana na timu za watu huko.
Si hatuwajui watu unajua wewe.
Anataka kuniambia tu kwa alikotoka amefanya kitu gani?
Yeye ndo aseme.
Wewe inanihusu nini mimi?
Eh bana, tunaenda break kidogo ya majuzi.
Ongelea Simba. Eh.
Tuendelee na mjadala kama kawaida. Hapa patoshi.
Wewe
Wewe rudi tena kwenye majumba. Wewe Kisugu, swali lako lilikuwa ni nini?
Swali langu nalenga hivi. Yeye goli anathibitisha kwamba Mukwala mwaka jana wamemsajili, mwaka huu kutoka wapi?
Simba haijasajili.
Nje kuja mwaka huu. Yeye anasema Simba hajasajili. Anamzungumzia Mukwala mwaka jana anacheza timu gani? Maana yangu nijue kafikaje Simba aliyakuwa Simba hajasajili.
Kisugu, kichwa chako maji.
Hajui.
Nimemwambia mimi maana ya kusajili ni kuiboresha timu, sio kubadilisha watu.
Maana yangu mimi Doddy athibitishe, ngoja nikwambie.
Jamani, mnaelewa maana ya usajili? Kisugu, kusajili ni kuboresha timu, sio kubadilisha watu, kumtoa Amina kumleta Fatuma.
Hata
Ah, jamani.
kwenye hiyo mada mimi namtetea Kisugu.
Za kuchukua ubingwa wao.
Haya mtetee.
Ewa, kwenye hiyo mada mimi namtetea Kisugu.
Haya mtetee.
Simba amesajili, sawa, isipokuwa wachezaji wao hawana viwango vikubwa. Lakini usajili wamesajili.
Sasa ndio na nini yale yale. Sasa ndio mwongee.
Doddy, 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 Doddy. Mwelewe Godi anachosema. Mwelewe Godi anachosema.
Sasa
Simba imebadilisha.
Dodi. Dodi.
Mwelewe Godi anachosema. Simba imebadilisha kutoka waliocheza msimu uliopita 2023 24 kuleta wachezaji wapya wacheze 24 25.
Dodi. Dodi. Wewe
Doddy, Simba imebadilisha wachezaji, kuwatoa wa zamani waliocheza 23 24 kuwaleta wapya 24 25. Haijafanya usajili, imebadilisha wachezaji.
Mike huko, huyu ile kamera itakupata. Doddy. Hapa. Huyu bwana mdogo wa Azam. Kesha wamaliza wote hawa. Sijui umenielewa? Hebu kelele we mzee bwana wewe. Yaani wewe ndio huna hata maelezo. Huyu bwana mdogo kakubaliana na Kisugu kwamba Simba imesajili. Godi anasema kwamba Simba haijasajili. Sasa huyu unamuona yuko sawa? Huyu Godi.
Subiri basi, subiri. Subiri, ngoja ngoja.
Simba imebadilisha watu.
Aliyesema kwamba Simba kasajili mtu wa timu gani?
Yanga au Simba?
Aliyesema kwamba mtu wa Simba kasajili mtu wa timu gani?
Wa Azam. Azam.
Yanga watu wote walikuwa wafanyaje?
Kawafunga.
Sasa huyu anaongea na mlemavu mwenzake.
Kwa hiyo wao
Huyu amsifia mlemavu.
Kwa hiyo hizo
Huyu ndo hamna kitu. Huyu kana nne.
Ngoja kwanza usilete upendeleo na wewe Doddy.
Usubiri.
Doddy kama vipi nawe
Subiri kwanza. Haya, ngoja. Yule anasema amesajili Simba. Amesajili Simba kwa timu gani?
Yaani amekupa mifano.
Yaani Simba amesajili kwa timu gani?
Kisugu amekupa mifano. Na wewe uliuliza swali.
Huyu anasema yule kasajili. Amesajili kwa timu gani? Dodoma Jiji, Mtibwa na
Simba. Wewe uliuliza swali. Timu iliyoifunga Simba goli tano ndio hii ya jana.
Usajili mnaojua nyie.
Wewe ana akili sawa sawa.
Usajili
Anasema kwa hilo goli moja
na kwenda kusajili striker.
Nani Godi?
Kuchukua watu rundo zima.
Huyu Doddy. Yeye ni mwandishi na pia ana sifa za kichambuzi. Tunataka kumpa ili swali yeye alijibu. Mechi ya Simba na Yanga ya juzi. Kwako wewe Doddy, mwamuzi umemwona alikuwa upande gani? Wewe jibu. Chukua maiki.
Labda tumrudishie kazi.
Siwezi kusema alikuwa upande gani. Naweza nikasema goli la Aziz Ki kwa mimi binafsi sio offside na penalti ya Simba
Kwa wewe binafsi. Sema. Ya Kijiri ilikuwa clear penalty.
Clear penalty.
Na sisi tunakubali. Ya Aziz Ki na penalti.
Kwa hiyo goli la Aziz Ki ni goli, ile Aziz Ki nayo ni penalti na penalti ya Simba ilikuwa ni penalti.
Goli la Pacome.
Hesabu.
Goli la Pacome, Prince Dube 1-2.
Refa alikuwa upande gani sisemi.
Sawa, hesabu ni goli ngapi hizo?
Na hizo akili za
Sasa mpira usabiwi hivyo.
Ndio maana nakwambia hivi, ukitaka kufanya assessment ya mchezo wa juzi, nenda kamuulize Elisasi.
Wewe achia.
Elisasi ana majibu sahihi ya ule mchezo.
Sio majibu tu, Elisasi anaenda jehanamu.
Godi. Godi.
Mnamlea.
Huyu yuko sawa.
Nani?
Huyu Dosa yuko sawa. Na huyu Godi yuko sawa. Leo Dosa kupitia Azam TV.
Yes.
Leo Godi kupitia Azam TV wanakiri kumbe kuna muda mwingine mwamuzi anashindwa kutafsiri sheria 17. Kwa hiyo wanakiri Yanga kafanyaje? Tulia basi. Tulia basi. Wamekiri eh? Vipi mimi nilipokuwa nasema kuna kadi zimefutwa mtu kachukua ubingwa, nyinyi mlikuwa mnakataa. Hali ya kuwa tulia basi. Tulia.
Twende.
Tulia. Mimi nimekuwa mvumilivu. Vipi unatuambiaje? Wenye dhamana wamethibitisha mechi ya Yanga na Coast, mechi ya Yanga Prison, mwamuzi aliboronga, kadi nyekundu sio halali, mtu kachukua ubingwa. Unakubaliana na mimi ubingwa aliochukua mtu wa kumakumashi?
Tulia. Wewe.
Tena acha kabisa.
Wewe nakurudia tena. Simba na Tanzania Prison wako nusu na umekula chuma. Kadi nyekundu sio kigezo.
Godi.
Kaa ukae utulie. Samson Mbangula kakupiga chuma mbili.
Mbona kadi ilirudishwa?
Wewe juzi hujapigwa kadi nyekundu wewe.
Mbona kadi ilirudishwa?
Kurudishwa kwa kitu gani?
Kwa nini ilifutwa na kwa nini ilirudishwa?
Alikosea.
Kwa hiyo kaboronga.
Aliboronga.
Kwa hiyo sasa kama alikosea, si tayari Prison alikuwa nusu.
Elisasi borongi, Elisasi afanye makusudi.
Kwa hiyo kama aliboronga, kama anakubali mwamuzi aliboronga ile mechi, maana yake imekwenda kumfaidisha nani?
Yanga.
Maana yake kachukua ubingwa ambao alikuwa astahili kuchukua, aseme mbele ya maiki.
Wewe una timu, chukua wewe.
Dosa kwanza.
Huyu
Ngoja. Ngoja. Yule ana shida,
unamkatazaga wewe.
Mimi mara nyingi sana. Namrudia tena huyu. Huyu mimi namrudia tena huyu. Maswali yako mimi nakurudia tena wewe. Huyu Dosa. Nakwambiaje unapoongea na Kisugu uwe makini. Kuna swala kaongea hapa lakini watu walikuwa wanapiga makofi. Tulia, kapiga makofi hapo. Hey! Yule alikuwa anasema Salumu anaongea hapa, mimi nilifanyaje? Alisemaje? Alitulia. Unajua alikuwa anatafuta nini? Matokeo yake pointi yake imekuwa haikuwa.
Kainasa huyu.
Kainasa huyu. Umeona? Wewe tatizo lako umjui Kisugu unatuharibia.
Ngoja wewe mzee. Ngoja. Twende basi. Ngoja basi, ngoja. Sikiliza. Ngoja. Wewe Kisugu anazungumzia, ngoja basi.
Chembela.
Ngoja.
Chembela
Ngoja.
Yule kafa goli moja.
Haja kufa goli moja.
Hilo ndio naona kushinda yule.
Shida wapi sizungumze?
Yaani umegonganisha cheche.
Hataki yule huyu hataki wewe umpeleke huko.
Sikiliza.
Yule
Kuna mambo mengine hayapingiki.
Kisugu.
Nisikilize.
Dosa anaongea.
Nisikize kabla Dosa.
Ananasa tena huyo.
Kuna uswahili watu wanasema kazi ya Mungu ni kutabaisha binadamu kujua haki
na batili. Yes.
Na uko muda haki itajulikana na iko muda batili itafanyaje?
Itaonekana.
Leo Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Doddy, Mungu wa watu wote anathibitisha ubingwa wa Yanga wa Magumashi. Hao na Yanga wenyewe wanathibitisha.
Ngoja. Unajua mzee Chembela, ngoja basi, ngoja.
Unajua kama mimi ndio nimekubatiza hapa. Unajua kama mimi ndio nimekubatiza. Sasa kila siku nakwambia neno hilo moja siku. Mimi unajua, sikiza kwambia. Mimi tabia yangu mtu akiponda ponda Yanga huwa simpendi hata kumuona. Wewe unampaje masuala ya kijinga wewe? Umeuliza ukajibu yule. Hapa all round. Hapa mzunguko. Wewe unaweza kauliza kajibu huyu, wewe unaweza kauliza kajibu.
Sawa.
Uli ndio ilivyo. Sasa kwa nini unauliza maswali ya kibwege?
Wewe ngoja Chembela. Ngoja. Sote tunafahamu. Ngoja. Sote tunafahamu. Doddy, huu ni mpira. Mpira ni mchezo wa wazi. Kamati ya masaa 72 kweli ilifuta. Lakini kamati ya masaa 72, hii kamati ya masaa 72 ndio ilikuwa na kumfungia mwamuzi Simba dhidi ya nani ya Tabora. Si ndio hii?
Ndio hiyo.
Kwa maana hiyo, kama Kisugu anataka kusema kwamba ubingwa wa Yanga ni wa mashaka, basi na sisi tunasema nafasi ya tatu ya Simba ni ya mashaka.
Atakiwa ya
Hey!
Ngoja.
Ngoja.
Tulia hivyo hivyo dawa.
Ngoja basi.
Huwezi kupata pointi, msikilize.
Ngoja basi, ngoja. Umesema sifa mzungumzaji awe msikivu.
Huyu wako mwenyewe.
Kama wewe unakubali
Faraji huko
kadi za masaa 72 zimefutwa, sisi sote tunakubali.
Kwa Yanga tu.
Na hii imefutwa kwa makamati ya 72, sio sisi.
Sawa.
Na sio Simba na sio Yanga. Lakini kuna kadi ngapi zimefutwa? Kuna kadi nakumbuka kuna mechi moja ya Prison na nani na hii timu kama soka Kagera ya ya Mtibwa.
Kadi tu na
Kuwa makini, kuwa makini.
Sawa.
Ndio alichokataa Umekiona?
Kadi zimefutwa.
Simba wamefutiwa kadi kwenye
Zipo.
Kadi ipi?
Simba mpaka waamuzi walifungiwa. Wewe Doddy hujui? Wewe Doddy hujui? Sasa kuna mambo tuzungumzie uongo.
Doddy. Yanga ina mchango mkubwa.
Kuna mechi Simba na Tabora.
Yanga ina mchango mkubwa kuiweka Simba nafasi ya tatu.
Najima anafunga goli la wazi. Mwamuzi kakataa, silifungiwa yule. Sasa unakataa nini?
Samahani kidogo.
Tunasema Ngoja basi, ngoja.
Samahani kidogo. Samahani kidogo.
Ngoja.
Mimi leo siko mbali na Dosa.
Una pressure babu.
Alipopita mdogo wangu Dosa na mimi napita humo humo.
Humo tena mwanafunzi wako
Alichozungumza sahihi Dosa.
Sawa, twende.
Dosa anasema.
Kama sahihi msubiri amalize.
Dosa anasema kwa namna kamati ilivyoamua Simba haikustahili kuwa nafasi
ya tatu.
Mimi nakubaliana naye.
Sawa.
Simba alistahili nafasi ya ngapi?
Ya tano.
Ya tano, yuko sawa. Kwa makosa ya Yanga na hukumu aliyotoa bodi ya ligi, Yanga anastahili nafasi ya ngapi?
Sawa. Hapo hapo zuia. Hapo hapo zuia.
Kwa hiyo Azam bingwa.
Ngoja, we. We Doddy wewe.
Azam bingwa. Azam bingwa.
Ngoja.
Azam bingwa kama
Swala lako dogo sana. Azam bingwa. Wewe kijana wa Azam. Yanga amechukua pointi ngapi msimu huu? Msimu umemalizika.
Kwa huyu.
Kwa overall ya ligi. Overall ya ligi.
Wewe na mimi tumegawana pointi. Nimekufunga, umenifunga.
Pointi ngapi umezidiwa kwenye ligi?
Wewe umesema mimi na wewe nani kamfuka?
Pointi ngapi hizo?
11.
Haya, toa. Ngoja, 17.
Na Simba
11 na hivyo.
Toa sita ya kocha.
Haya, zinabaki ngapi?
Bingwa nani?
Wewe Kisugu toa hizo pointi sita.
Tulia basi.
Piga hesabu hiyo, toa. Toa kwanza. Waje wapi?
Toa.
Kwanza toa hesabu hiyo, tumpate bingwa halali.
Sawa, anakutoa anakujibu.
Lengo tumpate
Mimi leo niko sambamba sana na wewe.
Toa.
Katoa ngapi?
Kwanza toa.
Tulia basi.
Katoa sita.
Katoa sita.
Umetoa Za makosa mangapi?
sita. Mawili.
Mawili. Unakubaliana na mimi kwa mujibu wa kamati ya masaa 72 Yanga ndio timu ambayo iliongoza waamuzi wengi kufungiwa kuliko timu yote.
Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli kabisa. Tena Kisugu usipotoshe umma kwenye Azam.
Tulia basi. Mimi Tulia basi.
wengi. Watano.
Tulia basi.
Watano wapi mzee na wewe?
Watano.
Ah, twende.
Waamuzi wamefungiwa. Tunaongelea 10 toa 2
Piga makofi.
Si rahisi tu.
Hesabu.
Kaa.
Ndio. Utupe hesabu.
Wewe ndio muongoza kipindi. Atupe hesabu Kisugu. Tupe hesabu.
Wanataka hesabu ya kutoa.
Tupe hesabu.
Msimu huu Azam
Waamuzi watano.
Atupe hesabu.
Ongeni wote.
Huyu anakupinga hapa.
Nakwambia.
Usitutanie.
Nasema hivi.
Mwambie Kisugu atoe hesabu.
Kisugu. Hesabu ya kutoa.
Atoe hesabu.
Hesabu ya kutoa sasa. Wanasema 6 toa 17.
Hizo za kocha Dabu.
6 toa 17.
Sita 11.
Toa 17. 11.
Alafu toa na zile zake mwamuzi alofungiwa zidi ya Tabora.
Usitoe. Usitoe.
Kwa hesabu hiyo kafeli.
Anasema mmemaliza.
Wamemaliza. Wamemaliza. Wao nataka kujua kuna uelewa na usawa hesabu wao wamesema hivi jambo la kufungiwa waamuzi tusifanyaje?
Tuko kwenye hesabu dadi.
Hesabu.
Za Yanga tu.
Ina maana waamuzi wakifungiwa, ina maana kwamba hizo pointi hazipo, tumezitoa.
Kisugu. Kisugu.
Wewe
Ukitoa toa za Yanga tu, za Simba usitoe. Ukitoa za Simba wanashuka daraja. Usitoe. Toeni za Yanga tu. Jamani, toeni za Yanga tu.
Atupe hesabu. Kishatoa hizo. Toa 9.
Hizo pointi mzee wangu. Toeni za Yanga tu. Za Simba mkitoa wanashuka daraja.
Kwa hiyo wazee wa Nongwa, najua hiki kipindi watu wengi wamekipenda, kaeni mkaoa kura. Sawa,
Nasemaje? Atoe hesabu sasa.
Nongwa zitaendelea. Zitaendelea
Sawa, mtoto na mzee akili inakuwa tofauti. Atoe hesabu. Atoe hesabu.
Lakini nakuahidi.
Toa hesabu.
Jamaa.